Ndio wanaoitwa salaf. Hawa ndio wanaoitwa salaf, na majina yako matatu: as-salafu wal-khalafu wal-khalfu. Majina yako matatu. Sasa anayetaka kufuata salaf aangalie salafu walikuwaje wa kweli. As-salafu wal-khalafu wal-khalfu. Salaf ni waja wema waliotangulia ndani ya karne tatu. Mara moja niliwahi kusema, nitakwenda kwenye mada kidogo kidogo kachumbari. Salaf ni waja wema waliopita ndani ya karne tatu, alqurunu thalathatu alula almufaddala, karne tatu bora zilizobebeshwa ubora na kutajwa kuwa bora na mwenyewe Rasulullahi Muhammadun. Karne ngapi? Tatu. Aliyopo mwenyewe, kisha iliyofuata, kisha iliyofuata. Waja wema waliomkubali Bwana Mtume ndani ya kipindi hiki ndio wanaitwa nani? As-salafu. Kuna tofauti ya salaf, salafiyu na salafia. Nitarudi pale na kurudisha pale. Tuna salaf, tuna salafiyu na tuna salafia. Salaf ni wale wenyewe ambao Mtume kawataja, khairul quruni qarni, ya kwanza hiyo. Thumma alladhina yalunahum, ya pili hiyo. Thumma alladhina yalunahum, ya tatu. Mimi ni Mdengereko, babu yangu shekhe wangu Shekhe Jongo ni Mdengereko. Sasa wacha tuelekeze kindengereko ndengereko. Watu naamini mnalijua tui la nazi. Tunataka tueleze salaf tui la nazi. Ukishakuna tui la kwanza ndio tui la Mtume na maswahaba hilo. Tui la pili afadhali kidogo, inapungua uzito, hilo la tabi'i hilo. Tui la tatu la tabi'i tabi'ina. Tui la nne maji matupu, hamna nazi.
شيخ، في حديث آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Sah zal hadithi aidan ma'ruf wa nahnu nadhkuru bifadlillahi wa karami. Yudhakiruna Sheikh Allah yarhamuhu wa atala Allahu baqaa. Sheikh anakumbusha achana na hiyo, pia ipo na nyingine, khairun nasi qarni, bora ya waumini, bora ya watu ni wale walionami katika kipindi changu, kisha wanaofuata ambao ni nani? Tabi'i, kisha wanaofuata nani? Tabi'i tabi'in. Hadhihi hiya alqurunu thalathatu almufaddalatu alula. Hawa ndio wanaitwa salaf kwa kuchomekea. Ndio maana niliwaambia watu wakasema Mziwanda kashaanza kujirekebisha. Ni dalili kwamba watu hawaelewi tunachosema. Nilisema kwa hadithi hii na mimi nakuwa salafiyu. Siwezi kuwa salafu kama ambavyo wewe huwezi kuwa salafu. Salafu ni wale wema ambao sasa hawapo. Wewe utakuwa nani? Salafiyu ni mtu ambaye unapita katika nyayo, mienendo ya wale, unaitwa kwa nisba salafiyu. Wewe huwezi kuwa salafu. Sasa hivi salafu hamna, kuna salafiyin wanaowafata wale. Sasa katika wale wema ndani yake watu wa karne tatu yupo ninayemfuata mimi, Sheikh Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Yeye ni katika salaf, yumo ndani ya karne tatu bora. Alizaliwa mwaka 150, haijafika karne tatu ambazo ni 300. Kwa hiyo mimi nemfuata Imamu Shafi na mimi ni salaf. Wewe unatutoaje sisi katika usalafu? Kibali hicho kakupa nani? Kuna salaf lakini sio salafi hii. Mimi sipo hii ya kutukana wanavyuoni, mimi simo, kwa sababu wale walikuwa watiifu, ndio salafi wa kweli, mpaka Mtume aliwataja kuwa bora, khairu nasi, maana yake katika kila nyanja Bora mojawapo walikuwa wanachunga ndimi zao, sio kutukanana. Qur'ani ikawasifu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hao ndio salaf, walikuwa hawa wanawapa wenzao kipaumbele kwenye jambo fulani, hali ya kuwa hilo pia na wao wanalitaka. Salafi wa leo wanayo hayo, kutakia na kheri. Hatuzungumzii usalafi, natoka tunakupeleka kwenye kuiga salafi. Ipo siku tutasema sasa kuna salafia ambayo watu wanakataa kuwa haikuanza karne ya 4. Salafia ni timu. Baada ya kuondoka wale, ikapatikana timu ambao wanajinasibisha kufuata na wale karne ya 4. Leo sio muda wake, hao wanaitwa salafia. Khalaf ni waja wema waliokuja baada ya wale, baada ya salaf ambao hawapo katika karne tatu, waliokuja wanaitwa nani? Khalaf. Lakini kuna wengine ambao wamekuja baada ya wale lakini ni waovu, wanaitwa khalfun, na ndio waliotajwa katika surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Siko huko. Kwa hiyo kuna as-salaf wal khalaf wal khalfu, alafu kuna salafia kwa ta marbuta salafia, alafu kuna salafiyun au salafiyuna. Haya basi yaelekezwe vizuri. Sasa tunarudi pale, Mtume kakaa na wale, anasema nao, anawaambia kilichojiri Rasulullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anatoka na timu, wanakwenda kutekeleza ibada ya umra, sio vita, wanakwenda kwenye umra. Walipofika mahala panapoitwa Hudaibia, hawa walihirimia umra yao katika eneo linaitwa Dhul Hulaifa. Pale ndipo walipohirimia Mtume na masahaba katika eneo laitwa Dhul Hulaifa, wakahirimia pale umra. Walipofika Hudaibia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtuma mwanafunzi wake, kijana wake, sahaba wake, mkwe wake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akamtuma aende aingie Maka akawape taarifa Makuraishi kwamba Rasulullahi Muhammadun anakuja, lakini haji kwa ubaya, haji kwa ajili ya vita, anakuja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Sayyiduna Uthman alitii maelekezo ya Mtume Muhammad akaingia. Alipoingia akakaribishwa, akawekwa kiti moto. Fataakhara rujuuhu radhiyallahu anhu, akachelewa kurudi kuja kumwambia Mtume, nimerejea ya Rasulallah na ujumbe nimeufikisha na wamenielewa ama hawakunielewa. Kachelewa. Faushia khabaru maktali Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, pakaanza kusambazwa taarifa si nzuri kwamba Sayyidina Uthmani mabwana kauawa, wamemuua. Usisahau washatoka Madina na kambi iko wapi? Eneo linaloitwa Hudaibia. Na usisahau mwezi wa mfungo pili Dhulqaada, mwaka wa 6 tokea Mtume aamie Madina. Ndiyo tukio tunalolizungumzia. Tuendelee kuwa pamoja, tusome dini yetu. Na haya tunayasema kwa sababu tumepoteza nguvu kazi ya vijana wa Kiislamu kwa sababu ya watu kuwatikiza mihemko isiyokubaliana na mafundisho, tukapoteza nguvu kazi. Wamekufa vijana wengi, wameuawa kwa sababu ya mihemko isiyoshikamana na dalili za kisheria. Watu waliaminishwa ugomvi ndio dini, watu waliaminishwa fujo ndio dini.
Bali waliaminishwa kuwana tu. Sasa sikiliza vizuri kisa hiki, uishi kwa amani, tujenge vijana ambao watakuja kuipigania dini ala manhaji al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa manhaji hii ambayo wewe leo nataraji utanielewa kupitia kisa hiki. Inasambazwa taarifa Saidina Uthmani kauawa na Makuraishi wamemuua. Ilienea taarifa ikamfikia Mtume Muhammad na maswahaba alionao 10,000 wako pale, kwamba mjumbe aliyopelekwa na Mtume kauawa, nini wafanye? Mshauri, ushauri, ushauri. Mwisho akasema tuchukue bai'a, tuchukue ahadi ya kukulinda na kuwa nawe Mtume mchana, jioni, asubuhi, kwenye furaha, kwenye tabu. Hapo wakachukua ahadi masahaba wale 10 mbele ya Mtume chini ya mti. Tunaposoma Islamic history, ahadi hii inajulikana katika kalenda ya Kiislamu, Bai'atur Ridwan, ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani katika Suratul Fathi aya nambari 18. Bai'a hii walioichukua hapa, safari yao usisahau, wanatoka Madina wanakuja kufanya umra, sio kupigana. Lakini katumwa mtu, taarifa zinaletwa kwamba kauawa kwa sababu kachelewa. Tujipange, hakuna mtu kurudi nyuma. Wakachukua ahadi masahaba wote mbele ya Bwana Mtume, na Qur'ani ikateremka kuwapa tano. You are right, hakuna mtu kumwacha Mtume. Aya ya 18 surati Al-Fath, Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah jalla subhana anatoa taarifa uone kuna tofauti kati ya sisi na masahaba. Ni doti ambayo inatakiwa mtu awe na adabu ya kutosha, awe na heshima ya kutosha, awe na nidhamu ya kutosha kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mungu kashatawatangazia ndani ya Qur'ani aya ya 18 surati Al-Fath, kaweka taukidi mbili, allamu wa qad. Wallahi, anaapa Mwenyezi Mungu kwa jina lake, laqad, laqad, wallahi, kwa hakika ameshawaiaradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyowaridhia? Nani aliyowafurahia? Nani aliyowafurahia hao? Anil mu'minin, Waislamu wote. Lini amewaridhia? Idh hapo, idh yubayi'unaka tahta shajara. Radhi za Mwenyezi Mungu ziliwamiminikia maswahaba hawa